Wapenzi watazamaji, naomba kidogo munipe usikivu, nitumie kama dakika 20 kama Allah ataniafikisha kukupeni neno. Neno la leo, kwanza nitoe nasaha. Ni kipindi ambacho kimebeba jumbe tatu. Ujumbe wa mwanzo, nitoe nasaha. Nasaha yangu ni kwa khutaba na duat, wazungumzaji, walinganiaji, hasa katika dunia leo ambayo ni dunia ya mitandao. Hii dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii ni amana ambayo ilikuwa ipelekwe kwa mbingu na ardhi na milima, ikakataa na ikaogopa. Lakini malasaf akaibeba mwanadamu hii amana bila kujua uzito wake, na akawa dhaluman jahula, kwa sababu haitendei haki, akawa anaidhulumu nafsi yake akiwa mjinga kamili binadamu. Dini haina mazoea, dini ina taratibu zake. Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu alielezwa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ewe Abu Bakar, inna Allaha yarda ank wa hal anta radhin anhu. Mwenyezi Mungu leo ametoa certificate mbinguni, amekuridhia, amekuridhia, atakuingiza peponi. Aliposikia kilima cha radhi za Allah, fabaka, alilia sana. Akaambiwa, hujaridhika na hilo? Asema, wallahi lanamuna makrullah, Mtume wa Allah, mimi kwa imani yangu siamini vitimbi vya Allah. Mwenyezi Mungu alivyo, ukipinda na hapo hapo naye anabadilika dakika kabisa. Hata kama mguu wangu wa kulia utaingia peponi, lakini wa kushoto bado uko nje, bado siamini mpaka nijikute nime. Huyu ni mtu aliopewa certificate ya radhi za Allah, lakini bado hakubweteka na hii dini. Mimi na wewe hatuna bishara yoyote ile ambayo tumeisikia masikioni mwetu zaidi ya kufuata maandiko, lakini tushaitawalia dini, uvivu wetu, umwinyi wetu ndani ya hii dini. Kwa hiyo nataka niwaambie makhatibu, tunapotoa zile tamko elekezi kuipelekea jamii, tuelewe katika jamii kuna wajinga, tuelewe katika jamii kuna watoto, tuelewe katika jamii kuna suu tafahum, kila mmoja na mafahima yake. Kwa hiyo kupitia hivi umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata ukitoa rai katika dini ikikubalika, ulete istighfar, pengine kaleta maharibiko katika dini. Kwa hiyo kupitia hivi sasa ujichunge na neno la ukakasi, ili la kwanza. Neno ambalo litatoa watu katika dini, jichunge nalo, ili la kwanza. Lakini la pili, na wewe uliomuona mwenzio kazungumza maneno ya ukakasi, usimuondolee thika kwa kosa moja tu. Mtume asema adhira akhaka ila 70 marra. Hata dereva siku zote anaendesha gari, ni mzoefu, mara nyingine inaweza ikatokea ghafla bin vu, ukajikuta tayari amegonga, si uzembe, katetereka, lakini siku zote alikuwa akichukua mazoezi ili asigonge. Lakini leo kwa bahati mbaya ameenda wrong, ameingiza gari mtaroni. Si kwa kosa lile sasa auliwe, afanywe hivi, atolewe udereva kwamba wewe leseni yako wewe ulipata wapi? Hapana. Na mara nyingine bahati mbaya zipo, na hata kusema nako hivyo hivyo. Mtu anaweza akasema kitu kikaonekana ni cha kawaida, lakini kikaleta changamoto na mhemko mkubwa katika jamii. Sasa tumpe nafasi, lakini pia hata kama tunamrekebisha, basi tusimuondolee ile thika yake katika jamii, tusimtoleshe akili, tusimwambie mjinga hajui.
Huyu analewa sifa. Hapana, kwa sababu kama jamii imemtoka, imemkubali na kuna kitu alikifanya kwa ajili ya jamii, pia usimuondolee ile thika yake. Wacha watu waendelee kumwamini na wacha tumtumie. Lakini pia unsuru akhaka dhaliman au madhlumu, hii ni akida. Ndugu yako Muislamu mnusuru akiwa amedhulumiwa au kadhulumu yeye. Hata ukimkuta mtu ni madhulumu, amedhulumiwa, mtetee, msaidie. Lakini ukikuta anadhulumu yeye, anaidhulumu nafsi yake, maana dhulma ziko tatu. Kuna dhulma ya Mwenyezi Mungu, kumdhulumu Allah, inna shirka la dhulmun adhim. Lakini kuna dhulma mtu anaidhulumu nafsi yake. Ukimwona mtu anaidhulumu nafsi yake, anasema maneno hayafai, anasema maneno ya kufuru, mnusuru. Kwa hiyo pia uwe na nia, vipi nitamweka sawa arudi katika mstari? Sio na wewe uoneshe hisia ya kumshambulia, kumsema, utakuwa utengenezi. Sheikh Alam, kuambie kitu. Siku moja nililia, tulikuwa sijui tulikuwa Zaramuni au Singida huko tunafanya kazi ya dawa Sheikh. Tukawalingania watu, tukawalingania watu, watu tumewalingania. Basi wakaja msikitini, wakatoka. Tukawapeleka sehemu kama markazi kuu. Mtu mmoja akatumia udhaifu wake kuwafukuza wale watu, na tumewapata kwa shida hatari. Sasa tunataka wasogezwe mbele, wasivunjwe moyo, kwa sababu tunajua tulikowatoa. Sasa mtu kama huyu ushampatia tabu, ule uchungu, afu mkute mtu tu anamsukuma sukuma, huwezi kukubali, hutaki amrudishe kule. Sasa inatakiwa kila Muislamu awe na uchungu na Muislamu mwenzie, na ili uwe na uchungu na kuwafikiria watu, basi itakiwa useme hii dini ni kazi yangu mimi. Kul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira ana dhamiru fasli wa man itabani. Hili ni jukumu langu, hawa wengine ni wasaidizi wangu, wananisaidia. Kwa hiyo ukimuona msaidizi kafanya kitu chini ya kiwango cha ubora, sawa, useme ndo alichojaliwa hicho, lakini nitamuombea Mungu aafikishwe azidi kunisaidia. Lakini usimpe mtu kwamba ana pawa ashambuliwe, aisiwe namna kama hii. Hakuna aloshambuliwa, lakini kwenye mitandao siku hizi kuna ukakasi tokea zamani. Ili nalisema binafsi halijanikuta, pengine likanikuta wala silitarajii, lakini nasikitika tu nikiwaona mashehe wakipigana wenyewe kwa wenyewe, naona huruma mimi kwamba najua wanalazana usingizi, na mwingine anayepigwa naye hastahimili, anaenda naye kupiga tena. Hapa niongeze bana, hapa niongeze, hapa kuna darasa hapa, huyu darasa huyu anchokoze mimi Othman Michael. Sasa nishaona huyu alikuwa maulidini huko kanifinya. Sasa mimi kama nimeshindwa kustahimili nitaka nimjibu, basi nimtafutie sehemu ili zile meseji zangu zimpate yeye kama nimeshindwa kustahimili. Lakini sio nioneshe hasira huko nje natukana, kwa media natukana, eti lengo ujumbe umfikie huyu tu. Hata dunia haitojua kama namjibu darasa, ila wataniona mimi mshenzi, sina hekima, sina busara. Nasema nini? Ni kushindwa kuvumilia. Kwa hiyo heshima ni kitu kikubwa, lakini riba mbaya katika Uislamu ni kumdhalilisha Muislamu. Tuchunge heshima. Chunga heshima ya mtu, hata kama yeye mwenyewe kajivunjia heshima, una haki ya kuivunja heshima yake. Alafu angalau mvunjie mtu heshima kwa mambo ya kidunia, yaani kupitia dini ndio unavunja heshima za watu, inakuwaje? Hatuko huru sisi kusema, tumedhibitiwa na haya tunayoyasema yaandikwa. Kwa hiyo ujumbe huu waendee wanenaji wote, waheshimiane, wavumiliane, ndio Uislamu. Nyie mnaona tu mshamaliza hawa amatu nasu, watu wa kawaida tunawapa tabu, yani hawajui hata waelewe wapi. Usishangae, unajua kuna baadhi ya watu wamempa mtu fulani ushehe mpaka wanamuona kana kwamba kasoma darasa moja na Mtume Muhammad. Yaani kuna baadhi ya watu wanasali, wanalia, wanafunga kwa sababu ya wewe tu. Sasa ukifeli, huwezi amini, wengine unaweza kukuta wanartadi hivi hivi na wewe hata hujali. Itakiwa ifikie stage mimi nami ningeweza, lakini nyuma yangu kuna nani? Kuna kundi kubwa tushakutegemea, mbona unatuangusha? Ndio unakuta watu dhana au kanuliwa na askari, asema haya yake, mfano vitu kama hivi anasema. Kwa hiyo nasema kwa pamoja mashekhe sisi tuwe mifano kuvumiliana, Tuweke mbele, yani kuvumilia lazima, pakuumia lazima, si kwamba hakuna asoweza kusema. Kila mtu anaweza, lakini tuvumiliane. Mimi binafsi nilishajitoa muhanga, nikasema sasa hivi hata nzungukwe na dunia nzima nshambuliwe, ntakaza, ntanyamaza. Na nshanyamaza, nshajifunza. Lishasemwaga kidogo, nkajaribu na mimi kusema, niliona athari yake hivyo kwa mbaya, ningejua kwamba asukutu salamu. Wenyewe anasema kama kuongea ni fedha, basi kunyamaza ni dhahabu kabisa. Tunyamaziane, tuvumiliane. Napenda sana mashehe wote duniani, hasa wa Tanzania kwa sababu nipo karibu nao, na wote wanafanya vizuri. Mungu awabariki sana. Na hii nasaha yangu kwa mtu mdogo kama mimi, wasione tofauti, ila nimeitumia nafasi yangu kwa sababu na mimi nasema, kusema najua. Kwa kusema naweza, na wakunisikiliza wanapatikana. Kwa hiyo nataka kusema tu tusiondoleane thika. Hal binafsi kwa position yangu wallahi niko vizuri, na mwaka sijui wangapi sijaudhiwa na yoyote, niko sawa, ila nawahurumia wanaondoleana thika. Sawa, msiondoleane thika. Baadhi yenu mmefanya kazi kubwa sana na Allah kaiona. Lakini pia mara ya mwisho na shetani naye mjanja, pengine pia pumzi zishaisha, ataka uharibu vibaya. Na mashekhe lazima tuwakumbushe kwa kiasi, kwa sababu shetani wao ni mkubwa kuliko watu wa kawaida. Kwa hiyo anaweza akajisahau pia vile vile. Kwa hiyo watu wasiondoleane thika, na turekebishane kama ni humu humu kwenye mitandao, lakini tusitumie mihemko. Hili si mada, lakini naona limelia wakati wangu, hizo dakika 20 zishaisha. Hili nilikuwa nataka kulisema tu basi. Pamoja na mimi sikupaswa pia kusema, itakiwa nyamaze, lakini ndio nishasema. Haya, asanteni sana kwa hilo.